Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupa pumzi mpaka sasa tuko hapa. Lakini tumewaita kuzungumza na nyinyi, sisi wazee wa klabu ya Young Africans tunaizungumzia Yanga. Na engo ya mazungumzo yetu katika Yanga ni namna ya msemaji wetu wa klabu ya Yanga alivyoonewa. Si kwa maana amefungiwa, ameonewa. Na kuonewa kwake, ukicheki shinikizo la hii adhabu au adhabu aliyopewa, unahisi kabisa au unaona kuna shinikizo. Na bahati nzuri au mbaya, tayari TFF na kamati zake ilipitia mlolongo wa nyuma katika tuzo za juzi hapa za NBC. Tulikuwa na mgeni rasmi hapa, alikuwa waziri wa michezo Mohamed Mchengerwa, akatoa agizo, maana ile ni agizo, ndani ya agizo kuna shinikizo kwamba chukueni hatua kali kwa huyu mtu. Sasa katika kipengele hiki sisi kama wazee wa Yanga tunaona kabisa hapa kuna uonevu wa hali ya juu. Leo unaenda unamfungia Haji kwa miaka 2 na milioni 20 faini. Wakati huo huo waliojibizana na kuzozana ni watu wawili, lakini kaenda kafungiwa mtu mmoja, au waliojibizana ni watu wawili lakini mmoja ndiye aliyeitwa kwenye judgment na yeye akaja kuhukumiwa. Sasa hii si haki kama sisi watu wa Yanga, si haki kama sisi wazee wa Yanga, tunaiona haitoweza kufaa, lazima tuende mbele. Kwa hiyo basi sisi leo tunazungumza na kesho Mungu akipenda tutakuwa kuna mkutano pale klabuni wa matawi ya Yanga yote, wanachama wa matawi ya Yanga yote. Tunaagiza kupitia presi hii, matawi ya Yanga yatoe tamko kuiambia uongozi wa klabu ya Yanga nini cha kufanya katika jambo hili, kwa sababu tusiliache bure. Hapa walionewa ni Yanga, hakuonewa Haji Manara, tulionyongwa na kuonewa ni Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi tuyashike hayo, tumsikilize na mzee wangu mwingine hapa, alafu tutaendelea kupeana dodoso 1 2 3. Karibu mzee.
Waandishi habari za mchana wa leo. Kwa jina naitwa Omari Mpanda, ni miongoni mwa wazee wa baraza la Young Africans. Kama mlivyopewa mwaliko wa kuja kukutana nasi, lengo kuu likiwa kama wazee wa klabu ya Yanga, kwanza tukiwa na masikitiko na huzuni kubwa juu ya tukio lililomtokea kiongozi wetu Haji Manara. Kwa ujumla wake, kama wazee wa klabu ya Yanga tunasema kwamba tendo lile alilofanyiwa au jambo lile alilofanyiwa Haji Manara si la Haji Manara, bali tuliofanyiwa jambo lile ni sisi wanayanga kwa ujumla wake. Kupitia sisi tunaagiza na tunawaomba viongozi wote wa matawi ya Yanga, kesho tutakuwa na mkutano makao makuu ya klabu Twiga na Jangwani, sambamba na kuwaomba na nyie waandishi wa habari muje pale, muje kusikia kile ambacho kitaazimiwa. Na kuu tunawaagiza viongozi wa matawi kwamba wausindikize uongozi wa klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba tunaona katika ili kwa kuwa alikutendewa haki, tunahitaji kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais. Taratibu zifanyike, tuonane, tukaweze kuonana na Mheshimiwa Rais, tukizingatia kwamba tukio lenyewe ni tukio ambalo lilikuwa linahusu watu wawili, na tukio hili huko nyuma lilishawahi kutokea kupitia kwa Mwakalebela ambaye alikuwa ni makamu wa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, lakini kwa hekima na busara za uongozi wa serikali uliweza kuziweka pande zote mbili kati ya TFF na Yanga. Matokeo yake tatizo lile likamalizwa kwa busara na hekima. Ilishindikana nini katika ili?
Tunaamini kama wazee wa Yanga kwamba kilichofanyika ni juu ya shinikizo lililotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo. Na kama kuna ukweli juu ya hili, ilikuwaje waliokuwa wakirushiana maneno au kutupiana maneno walikuwa ni watu wawili? Hiweje hatua ichukuliwe kwa mtu mmoja, mwingine imekuwaje? Kwa maana hiyo basi, tuna kigugumizi, tunapata mashaka. Tusingependa tuonekane wanayanga tunatofautiana na serikali yetu, tunatofautiana na chombo cha mpira. Tunahitaji hekima na busara katika jambo hili tendeke, na tunaamini wazi kutokana na hatua iliyochukuliwa, basi hekima hiyo na busara hizo hazitoweza kupatikana unless tukipata fursa ya kwenda kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana.
Mimi nadhani uliotangulia kuna maneno uliyosema. Ila mimi bahati mbaya huwa Mbantu, unajua Mbantu anatembea na mesali kidogo, anatembea na kumbukumbu. Sasa mimi kuna maeneo nitajaribu kuzigusa kumbukumbu. Jana nilimsikia katibu wa kamati ya nidhamu akisoma ile hukumu. Alisema hivi kwamba Haji alisababisha vurugu kubwa ikafikia askari kupiga mabomu Sheikh Amri Abeid. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwepo Arusha. Nilikuwepo Arusha, niliangalia mpira mwanzo mwisho na matukio yote. Hakuna hata bomu moja lililopigwa ndani ya uwanja. Na kwa sababu kama ilitokea hapo pale kulikuwa na viongozi wakuu wako pale. Walikuwepo wabunge na mawaziri. Waziri alikuwa Mkuchika, wabunge alikuwa Talimba, alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Ndani ya TFF alikuwepo Almasi Kasongo, alikuwepo yule Kigoma nani? Kidao alikuwepo na wengine wote. Kwanza ieleweke, ile mechi ilikuwa Yanga na Coast. Mechi ile ilikuwa Yanga na Coast. Haji Yanga, Wallace Karia Coast. Haya nayasema alishanitamkia kwa mdomo wake ofisini kwake Kijitonyama pale Mtawa. Na kwa bahati nzuri kati ya miongoni watu waliofuatana nayo, Motisha alikuwepo, bwana mdogo Jito alikuwepo, Mohamed Sefu Maungu au Sefu Kuta alikuwepo na wengine. Akasema kwa mimi bwana, mimi Coast sio Simba, katika maongezi yetu ya kawaida. Sasa kutokana na tension ile mechi, kila mtu alikuwa na mhemko, wale walibishana. Na kwa bahati nzuri kila mtu alizuiliwa, hawakugusana na halikupigwa bomu hata moja. Mabomu yalipigwa vipi? Mabomu yalipigwa nje ya uwanja baada ya mechi kwisha, kwa sababu uwanja wa Sheikh Amri Abeid hakuna gari linaloingia uwanjani. Pale nje baada ya basi la Yanga kulikuwa gari la kamanda mkoa wa Arusha, kulikuwa na gari la mkuu wa mkoa wa Tanga, kulikuwa na gari la waziri Ummy Mwalimu na viongozi wengine, ili walikuwa wanawatawanya wapate viongozi kutoka na makwao. Sasa anasema kwa ilipigwa mabomu. Nani alipiga bomu hiyo? Lakini pili, ifahamike ndani ya uwanja kulikuwa na watu wa usalama. Watakuwa wajinga kiasi gani inafikia mahali mpaka ndani ya uwanja upigwe mabomu? Tusingesalimika, na maana majeruhi ingepatikana. Lakini kama itoshi, sasa nakuja katika hiki tunachosema kufungiwa watu. TFF wanatunga kanuni kwa niaba ya Yanga tu, si vinginevyo. Na hili niwaambieni waandishi, nataka mkitoka hapa mtawaelekeza muende kwa watu waliopewa jukumu la kusimamia hizi kanuni. Zipo. Kwanza naomba ieleweke, TFF tuna hadhi sawa katika level ya nchi hii. Taasisi ile imesajiliwa kama klabu ya Yanga. Wote tuko chini ya sheria la Baraza la Michezo namba 12. Naomba hilo lifahamike. Pili, wanapotunga kanuni ya aina yoyote inatakiwa BMT wathibitishe. Sasa niliomba nyinyi waandishi, nendeni BMT mkaone kuna kanuni hizi za TFF zimethibitishwa, kwa sababu BMT ndio wanaosimamia michezo Tanzania nzima. Wao wamepewa kipande cha soka tu. Ni bado serikali ipo na ina mtu mwenye dhamana hiyo.
Ya kushughulikia. Ikumbuke walimwadhibu Zahera hapa kwa kuvaa mapenzi. Pensi ni nguo kama nguo nyingine. Kumbuka hata Waingereza utawala miaka 40, vazi lao kubwa lilikuwa pensi. Askari wetu wa Tanzania wale wenye umri kama wangu mimi walekea walikuwa wanavaa mapensi. Sasa sio kigezo mtu kavaa pensi aadhibiwe. Sasa tunasema kwa hii kwa maana moja au mbili. Kwanza hili na shauri waziri anapokwenda kwenye hafla akatimize yale ulomleta. Kuna ya mengine wanamtega yatakuja kumvunjia heshima. Kwa sababu sikutegemea waziri mwenye zamana aje aseme hilo kwamba mtu achukue hatua mara moja. Ilibidi kwanza akae na vyombo vyake. Na si vingine, ukiondoe waziri kuna mkurugenzi wa michezo, kuna baraza la michezo, ilipaswa hawa akae nao ili apate maelekezo ya kina. Sasa unaposema wewe kiongozi mtu aadhibiwe mara moja, kwa maana ndio maana watu wa Yanga tunakuwa na wasiwasi na mashaka juu yake, kuonekana kwa upande mmoja au mwingine yeye amechangia. Lakini nasema bado hajachelewa. Kwa zamana aliyopewa bado hajachelewa. Arudi tena akae na vyombo vyao wamuelekeze huu mpira unaendeshwa vipi, kanuni nani anasimamia, sheria nani anasimamia. Ieleweke, kesi hizi za mpira ziko nyingi, lakini siku zote kesi zinazoongelewa ni za Yanga. Hapa kuna kesi ya Babla ya kutokana na viongozi wa TFF, lakini hukumu mpaka haijatoa. Ingine Jemedari Saidi ilikuwa inasubiri itolewe hukumu, hizo zina miezi hakuna. Lakini hii Arusha kwamba Haji kazozana na Wallace Karia ndio imekuwa issue, na hii imeanza kutoka hukumu kwenye mitandao, afungiwe maisha, wengine afungiwe. Matokeo yake wanasema Haji Manara afungiwe miaka 2 na milioni 20. Swali linakuja, hata hizi mahakama zina viwango vya kutoza faini. Kwa maana kuna mahakama mwanzo, mahakama wilaya na mahakama kuu. Toka lianze ile shirikisho ni nani washampiga faini ya milioni 20? Tunataka hilo watujibu. Ni kiongozi gani alioadhibiwa akaambiwa milioni 20? Kwa sababu hizi kanuni zinatungwa mchana, usiku zile zingine. Lakini hiyo kama itoshi, huu ni mwanzo, tunajua wanataka kutupeleka wapi, kwa sababu Yanga inakwenda kwenye siku ya mwananchi tarehe 6. Wasitutoe kwenye mchezo, wasitutoe kwenye tamasha letu, sababu kuna kama wao wanatenda haki. Kuna kesi zimetangulia hapa na zikutolewa hukumu, zingine za wachezaji umefanya makosa makubwa uwanjani, lakini hakuna hata siku moja kama zimekaa zimejadiliwa. Mtu wa Simba ndo faini 500,000 imekwisha, tuendelee. Hii kama alivyosema mjumbe aliyotangulia, yashawahi kufanyika na tulisema kama hivi, na nilijaribu kuwataja viongozi kwa majina, lakini nashukuru baada ya kutokea lile walikaa na wakaona wapi walipokosea, ndio kina Mwakalebela wakafunguliwa. Sasa hata huyu Haji tunaomba afunguliwe mara moja, hatuhitaji mabishano, tunataka Haji afunguliwe kwa sababu hakuna kesi ya msingi. Kama huyu kamdhalilisha, kampiga makofi, kamvua nguo, kwa sababu kama hiki Kiswahili hawaelewi, watuulize sisi watu wa pwani, tuwape neno tafasiri mtu kudhalilishwa. Kumdhalilisha mtu umemvua nguo hadharani au umemtusi. Sasa kwanza hii kamati ya nidhamu waje watuambie, wao pia Arusha hawakuwepo. Sasa kama waliletewa ilibidi kwanza wafuatilie na kuthibitisha hayo. Katika viwanja vya michezo kuna mkuu wa usalama wa viwanja, si mwingine Hashim Abala alikuwepo, walimwita aje kutoa ushuhuda wake. Sasa tuna mambo haya yanaanza mapema kabla ligi, tusingependa tufikie huko. Tunachotaka cha msingi, haki itendeke, mwenye kosa kweli ahukumiwe, sio kubambikiziwa. Alafu unasema kwamba hapa kuna klipu Haji kaomba msamaha. Kwa mtu yote mwenye busara, mwenye akili timamu, kama tumekwazana baada ya kwamba ndugu yangu nisamehe, hiyo ni kibinadamu. Inawezekana kila mtu pale alikuwa pesa imepanda. Ndio maana hata madaktari wanasema mtu akiua kwa siku moja anahesabiwa kwamba pale ilipanda nusu kwenda wazimu, tu mwenye hasira. Inaisha hasira, unaendelea. Sasa leo hii wameanza na Haji. Najua kinachofuata kinarudia tena kwa wachezaji wetu. Sasa hivi angalizo, wasituoneshe mlango wa kupita kudai haki zetu. Sisi wanachama wa Yanga tuko timamu, watu watulivu na tunaopenda mpira nchi uendelee. Lakini lingine waandishi, nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi ndio wazalishaji wakubwa, ndio kiwanda kikubwa katika soka. Hakuna timu yoyote iliyotufikia kwa mapato. Viwanja vyote Yanga wanajaza. Si Yanga wamekwenda Mbeya, uwanja utatema, ulokwenda Arusha watu tiketi wamekata, lakini mpira wa kuona. Lakini kwa bahati nzuri watu wa Yanga ni wastaarabu, walitulia, wakakubali, wakae nje, mpira umekwisha. Bahati nzuri tumeshinda, tukasherehekea furaha yetu na kurudi mjini.
Tukiona tukikaa kimya yataendelea. Tusingependa hayo. Cha msingi nataka watuambie kipengele gani cha kanuni ambao wao BMT imethibitisha, kwa sababu BMT ndio chombo kinachosomea michezo. Tutafikia mahali lazima tutataka kuchambua sheria za michezo zinasema nini. Wasifikie wote kama sisi mbumbumbu. Haki zetu za msingi tunazijua. Kwa hiyo basi nimuombe Waziri Mchengerwa akae kitako upya, aangalie majukumu yake iliyompa nafasi ya waziri ni yepi. Asiingizwe kwenye mitego ya kitoto hii. Hatimaye itakapokuja kuharibika, wa kwanza atakayelaumiwa ni yeye. Lakini nilisema la mwisho hili, nalisema kama Msumi, nilisema toka awali iliyopita. Sisi Yanga kuibiwa basi, kudhulumiwa basi. Haiwezekani mimi nikitoka hapa nikaenda Arusha niambiwe mimi mgeni, wakati serikali moja, rais mmoja, sarafu moja, jeshi la polisi moja, jeshi la ulinzi moja, ugeni wangu uko wapi? Ikiwa na maana basi ligi ya mwaka huu tugawane mapato kila kiwanja, hakuna mgeni. Vinginevyo na hapa tutawabembeleza. Kwanza tutawaambia viongozi wa Yanga, kama ni hivyo tuko tayari sisi timu yetu icheze mpira, kila mtu uwanjani akaone bure, kwa sababu kila klabu ina mfadhili. Azam kila timu anaiwezesha na wengine wanawafadhili, lakini haiwezekani sisi tunakusanya pesa mikoani tunarudi mikono mikono. Hili hatutalivumilia. Pia na hili waliangalie. Na hili Mheshimiwa Waziri nataka uliangalie kwa makini makubwa. Hakuna nyumbani na ugenini katika nchi hii. Wote wa Tanzania tuna haki sawa. Hakuna serikali ya majimbo kama nchi zingine. Kwa hiyo pia serikali ilione. Leo nisingependa kusema, lakini baadaye kama bado tutakuja na vielelezo mbalimbali vinasambatana na mpira wa nchi. Hatuwezi kuonewa kila siku. Lengo mpira uchezwe, haki itendeke. Sio hii hadithi ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hapana, hatutakubali kunyongwa hivyo. Asante.
Wazee wa Dar es Salaam Yanga Afrika, maneno aliyosema Msumi ni sahihi kila kitu. Nadhani nyewe waandishi, wakati fulani sisi tumeonewa sana. Tulilizungumza ili mambo ya kuonewa. Walikuwa wanaonewa TFF, walikuwa wanaonewa nani, baraza la michezo, walikuwa wanaonewa bodi ya ligi. Tukazungumza jambo hilo, lakini jambo hili linajitokeza siku mpaka siku. Kwanza kamati ile ya nidhamu, sio ni kamati ya nidhamu, sio kamati inayofaa kukaa pale. Ile kamati imeundwa kwa sababu ya Yanga. Pasenti kubwa watu wa Simba wote, kama mnabisha waandishi, mwende mkawaulize wote, 90% wale watu wa Simba. Na hiyo ni hatari katika nchi hii, wanaweza kuja kusababisha vitu visiowezekana watu wakavifanya. Mimi nashangaa mtu waziri ndio tunamtegemea yeye, mtu wa michezo, kapewa madaraka makubwa Tanzania nzima, lakini anakaa katika sherehe anasema Manara afungiwe mara moja. Alishamhukumu huko, alikuwa anatekeleza. Manara akafungiwa na waziri kabisa. Na huku hawa kwa sababu toka zamani hawawataki Yanga, ile kamati ya Simba wenyewe huwa wanatekeleza. Sisi tumefanyiwa vitu vingi vibaya, ndio maana tulikuwa tunataka waziri wa michezo anataka tuje tuonane naye na wazee, tumwambie mambo yanayofanyika katika nchi katika michezo. Leo waziri asiondoke tu anakwenda, aje atuulize, alafu tumpe evidence zote huu mpira unavyoendeshwa. Kuna vitu vya kuchekesha kabisa, mambo ya ajabu katika nchi wanafanya. Wanataka Wanayanga wakasirike Tanzania nzima, waseme ovyo. Na wewe umekabidhiwa na rais madaraka makubwa ya kuongoza nani michezo, ni vitu vya ajabu sana. Lakini sisi hatutalifumbia macho hili, hatutalifumbia macho, tutakwenda sehemu yote tunatakiwa. Sisi kwanza wala hatuna tabu, ni raia wazuri, ni watu wa katika michezo siku nyingi, wengi katika ile unaona lile lote baraza la michezo, sijua wote wageni, wote wakuja. Lini mtu anapigwa anafungwa miaka 2 na faini shilingi elfu na ni milioni 20, kaua, kabaka. Ni vitu vya ajabu. Na kama unafikiria hao wanasheria kweli au watafuta hela? Wale sio wanasheria, watafuta hela. Alafu wote wale Simba wakifanya huku upande wa pili wanatukanwa, hawafanyi chochote, hawataweza kumfungia baba hata siku moja, na atawatukana kila siku. Hawana uwezo huo. Sisi tunajua washatukana pale, washachana matiketi, kila siku wanafanya vurugu, lakini hata hakuna siku moja alifungiwa. Yule baba akaja kufungiwa jana sina eti Faini 500,000. Manara miaka 2 na faini milioni 20. Unaona miujiza. Hata akili ya kuzaliwa mimi nadhani mle ndani ya ile kamati haifai. Mimi ningekuwa waziri ningevunja kamati zote za TFF zile. Zote hazifai. Ziko kwa sababu ya Yanga tu, hazina sababu yoyote. Na isitoshe unakuta kila kesi inakwenda haraka haraka. Leo Babla ina miezi 6 ndio imetolewa hukumu jana, bado kesi zingine zinaendelea. Sisi Yanga tukifanya tu tayari hukumu hapa hapo, Mwakalebela hivyo hivyo, yule msemaji wetu hivyo hivyo, miaka 2 milioni 3, Mwakalebela miaka 3 milioni 7, leo nani Haji miaka 2 milioni 20. Sisi hatupendi kuleta matatizo. Najua hii sports watu hawajui sana. Wengi hawajui sports. Sports ni kujuana. Sports ni kupendana. Sports watu wanazikana. Sports watu wanashiriki katika harusi, wanashirikiana pamoja. Lakini kwa hali tunayoiona hii sports inaweza kuja kutugawa katika nchi kabisa. Wasipoangalia hawa viongozi wanaweza kuja kutugawa kabisa katika nchi, kwa sababu watu watakuwa nakasirika. Kama hivi nimeangalia katika mitandao watu wanasema hata timu ya taifa wasende, wawape wale nani wanaohukumu kesi, zile kamati zende mpirani, Yanga wasende. Katika mtandao tumeona watu wanakadhibika. Hii sports inatakiwa kuwa na hekima na kuangalia, lakini mimi nawaonya, shauri lao, watu watakuja kupigwa hapo, watawekwa ndani, watafanya kila kitu, kwa sababu hawatakubali Yanga kila wanachofanya kitu wanafanyiwa ubaya sana. Haya, Manara, mimi nidhania Manara kamvua mtu nguo mbele ya watu, kamdhalilisha. Mabomu yalipigwa watu. Sisi tulikuwepo Arusha. Mabomu yamepigwa nje kwa sababu ya viongozi watoke. Watu wamejazana. Akimtizama watu wa ajabu. Eti kenda na sigara na kibiriti. Uangalie watu kama kibiriti kinakatazwa mtu sigara. Kuvutia kwa watu ndio wanakatazwa. Basi wanatafuta sababu nyingi, lakini mtu wa kulaumiwa, waziri wa michezo tunamlaumu sana. Kusema kweli tunakasirika sana. Na hatujali kwenda popote. Tutakwenda mahali popote panapotakiwa. Tukiambiwa twende kwa, tutapeleka barua sehemu zote. Na sisi nadhani tutafanya mkutano kesho wa matawi yote, tutaamua la kufanya. Kila mtu ana haki ya kwenda kumuona rais. Hakuna mtu anakataza kwenda. Yeye rais wa watu wote. Kikwete alisema hivi, ukiwa kiongozi hata ukuwa na pande, lakini unapochaguliwa unakuwa kiongozi wa watu wote. Nadhani waandishi mlikuwepo siku ile katika tamasha. Siku ya Mwananchi nadhani. Akasema ukiwa kiongozi, Kikwete kawaambia mara mbili mara tatu, sio unakuwa kiongozi wa watu fulani, na hiyo ndio inatuletea matatizo. Maana TFF maana ni ya watu fulani. Sisi Yanga tunafanyiwa mambo mengi makubwa. Na akitaka waziri aje tukutane naye, tutampa evidence zote hii. Maana kuna siku timu zinacheza zote zinabakia mbili, ndio zinabakia zinacheza mwisho. Tunajua marefa, refa anachezesha mechi 8 kwa timu hii moja. Tunayo evidence. Tunajua. Sasa tunawaomba ndugu zangu. Tunawaomba ndugu zangu wa hawa viongozi wanaoendesha mpira wajitahadhari sana. Mpira ushafukuzisha watu wengi kazi. Watu wengi, kwa sababu inavutia hisia za watu. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa ya kwangu. Wajumbe mliofika hapa na
Ngoja tumalizie ili tuweze kupeane ruksa tuweze kuondoka. Katika ukumbusho wa jambo tu niwakumbusheni kidogo. Jana dunia kama si Afrika ilikuwa Morocco katika usiku wa tuzo. Ili nawapeni nyinyi, nendeni mkachimbe na mtakuja kuniambia uone utofauti wa kibinadamu uko wapi. Katika ule usiku wa tuzo wa jana, Mheshimiwa Presidenti Wallace Karia naye alikuwepo kwenye zile tuzo. Lakini katika kuwepo kwenye zile tuzo kakosolewa kidogo tu na mtu wa Kenya kuhusu namna ya uendeshwaji wa CECAFA. Kakasirika, kagombana naye jana. Hiyo kama hamna hiyo, nendeni mkaichimbe hiyo, alafu mtakuja kuniambia.
Sasa angalia huyu binadamu huyu alivyo yeye namna hiyo, yani kakosolewa, kaenda kagombana naye huyu mtu wa Kenya. Why asiambiwe yeye nani? Kwa nini usiambiwe? Sasa kama wewe ukiambiwa unaenda kukasirika na unaenda kumfungia mtu kwa shinikizo la watu, sisi tunawaambieni kesho tuna mkutano klabuni wa matawi, tunaomba waandishi wa habari wote mje. Mkija pale tutazungumza maazimio ya wanachama, kuwaeleza wa viongozi wetu namna ya hatua ya kuchukua. Baada ya hapo sasa tutaona utekelezaji utakuwa ni nini. Asanteni na karibuni sana na mchana mwema.